Naam, tuko mwishoni mwa kitabu hicho cha Al-Yaqutu Nafisi nafikiri, lakini kuna vitu leo mmejiandaa kwa hatima, sio? Basi tutakisoma tuwe tumemaliza, tumefanya hatima, kisha tutabakisha kiporo tu cha kuweka, kuna mambo tuweke sawa. Ile tulikokusudia kwamba hatima tupita matni tuwe tumemaliza hatima, sio tabu. Kisha lakini kuna vitu muhimu kwa huu mlango huu, kuna mambo nataka tuweke sawa, yana uzito uzito kidogo. Leo tuko kwenye hukumu man habilat min al-imai min ghairi malikiha, ndio kifungu cha mwisho cha kitabu hichi. Hukumu ya yule ambaye aliyechukua mimba, aliyeshika mimba katika vijakazi, lakini sio kwa bwana wake, sio kwa yule ambaye aliyemiliki. Hukmu man habilat min al-imai min ghairi malikiha, hukumu ya yule ambaye amechukua mimba katika vijakazi, lakini mimba hiyo akaibeba kwa asiokuwa bwana wake, maana sio aliyemiliki. Mfano binikahin, kwa ndoa, kaozeshwa. Tumesema kijakazi kwa ndani ya milki, yule bwana anaweza kumuozesha yule kijakazi, na yule kijakazi yule anaweza kuolewa na muungwana na anaweza kuolewa na mtumwa mwenziwe. Tumepita nyuma kule kwenye mambo ya nikah, nafahamiana kwa masharti. Yule muungwana akitaka kuwa kijakazi kwa masharti, kwa sababu mpaka akafikia kwa kijakazi akakubali kwamba kitakachopatikana atakuwa naye ni mtumwa, basi wakafikiwa huyo mwanamume kwamba ataka kuhifadhi nafsi yake asifanye zinaa, mahari hana uwezo wa kutoa wanawake hao waungwana, mahari yako juu mamilioni, na yeye ana ulufu tu basi, hana malukuki wala mamilioni, unafahamu? Na huku nafsi yake inampelekea kwamba anaona mimi nikitoa mimi basi nitaanguka njiani. Basi sasa basi akaoa kwa masharti ambayo Uislamu umeruhusu. Sasa ndio haya basi, anasema hukumu man habilat min al-imai, hukumu yule ambaye alishika mimba katika vijakazi, lakini min ghairi malikiha, sio kwa bwana wake, sio aliyomiliki yule. Akashika mimba kwa njia gani? Binikahin, kaozwa, kaozeshwa, akazaa, au shubhatin, au kwa shubha. Kuna jamaa akamwingilia huyu kijakazi kwa kudhania kwamba yeye kijakazi chake, au kudhania kwamba huyu ni mkewe. Nafahamu eh? Annaha la tasiru au zinan, naudhu billahi min dhalika, au kwa zina, ima kaza kwa ndoa kaozeshwa, au kaza kwa sababu ya shubha kashika mimba, na mtu kafikiri kijakazi chake au kafikiri mkewe, au zina, au kwa zina, yeye mwenyewe akapinduka nje, kaona hawezi kustahimili, bwana wake pengine hana habari naye, hajapendeza kwa bwana wake, sasa hawezi kustahimili, kafanya vituko nje, naudhu billahi min dhalik. Sasa ikiwa kashika mimba, nini hukumu yake? Annaha la tasiru ummu waladin, la tasiru umma waladin lahu, hatakuwa ummu waladi kwa ule bwana aliyomiliki jakazi huyu, kwa sababu hichi kilicho mimba yake si yake yule bwana. Mafahamu eh? Mimba imepatikana ima kwa nikah au imepatikana kwa shubha au imepatikana kwa zinaa. Kwa hivyo si miliki yake, kwa hivyo hawezi kuwa umu waladi wa mwanamke. Sawa eh? Wa in malakaha, japo huyu jamaa huyu baadaye akaja kamiliki. Mfahamu eh? Akaja kamiliki, haiwezekani. Huyu aliyekuja kazaa naye kwa njia yote hawezi kuwa umu waladi. Wa anna waladaha, na kwamba mtoto wake wa anna waladaha, na kwamba mtoto wake fi shubha, aliyepatikana katika shubha, hurun, ni muungwana huyo. Yule mtoto wake alipatikana katika shubha, yule anakuwa ni muungwana. Mtoto akipatikana katika njia ya shubha, mtoto anakuwa ni halali yule mtoto. Yeye katika huu utumwa atakuwa ni mtumwa, atakuwa ni mtumwa yule au mtumwa, atakuwa ni huru, kwa sababu yule bwana alimuingilia kijakazi huyu alifikiria kijakazi chake au alifikiria kwamba ni mkewe.
Sawa eh? Naam. Wa fi ghairiha, lakini ilikuwa sio kwa njia shubha, raqiqun, akiingiliwa kwa njia nikaha au kwa zinaa akaja kupatikana mtoto akizaliwa atakuwa ni mtumwa. Sawa eh? Wa fi ghairiha, manake isiokuwa katika shubha, akaja akashika mimba kijakazi huyu na yeye amemilikiwa, hawe umuwaladi na mtoto atakiwa ni mtumwa kwa njia zote hawe umuwaladi zilizotajwa hizi. Wa fi ghairiha, ilikuwa sio katika shubha, raqiqun, atakuwa ni mtumwa limalikil amati, kwa yule aliyemiliki yule kijakazi. Huyu mtoto atakayezaliwa, hii mimba aloshika hii, mtoto atakayezaliwa atakuwa miliki ya huyu bwana wa huyu aliyemiliki kijakazi hichi. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Na rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie bwana wetu Muhammad na ali zake na sahaba zake na amani. Aliyakutu nafis imekwisha hapo. Nimeacha taalik, kuna kipande kidogo katika hizi taaliki hakijakaa sawa, ndio maana nimeziacha hizi taaliki, lakini hizi nyingine zote ziko sawa, lakini pia nitaziwacha kisha tutazipita kama nilivyosema hii darasa nyuma. Kuna sehemu nitazirudia hata kama hichi kitabu tutakuwa tunahitimisha leo inshallah taala, tutazirudia siku kama leo ya Ijumaa. Ile kitabu tutakachokianza tukimaliza mapema tutasema leo hebu tufungue nafisi ile kurasa uliokuwa tuna mushkili nao, tutautoa. Sawa. Sasa hapa kataja kisa bei banati Yazdajirda wastiladihinna. Yazdajirda mfalme wa Fursi nafikiri huyo Yazdajirda, mfahamu. Anasema kisa cha kuuzwa banati hao wa huyu Yazdajirda wastiladihinna, na kufanywa pia kuzalishwa, manake wakati wa ndani ya Suria kufanywa watumwa. Anasema wakanat al-arabu fi sabiqi taafu tasarri al-imai, Waarabu walikuwa kabla huko walikuwa wakijizuilia sana na kuchukua wanawake kufanya vijakazi kwa kuogopa kuchunga zile nasabu zao zile, sio kwa mtoto kazaliwa na kijakazi. Waarabu katika zile heshima zao na adabu zao walizokuwa nazo hawakuwa wakipenda kuchukua vijakazi. Inma hakika si nyingine, yamtalikunahunna, wakiwamiliki wale vijakazi, lilkhidma tu basi, wanawachukua wawatumikie tu basi. Wahakadha fi sadri alislam, na hivi hivi basi katika mwanzoni mwa Uislamu, illa ma nadir, ila kwa nadir kupatikana. Wakana ahlul madinati, walikuwa watu wa Madina, yastakhdimuna alimaa, wakiwatumia wa vijakazi, wala yatasarrunahunna, wala hawafanyi kwamba suria vijakazi. Nasoma ndani ya sherehe, nasoma sherehe. Lakini lamma usirna banatu Malik al-Furs, zama walipokuwa wametekwa mabinti wa mfalme wa Fursi, sawa, walipokuwa wametekwa banati wa mfalme wa Fursi, Yazdajirda mfalme wa Fursi, Yazdajirda thalath, Yazdajirda banati wenyewe walikuwa ni watatu, mafahamu. Wajia bihinna ila almadina, wakaletwa mpaka Madina. Arada sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alitaka maana Sayyidina Umar ibn Khattab Mwenyezi Mungu amradhi, ayunadi alaihinna fi suqi raqiqi, awatangazia awanadi hawa katika soko la Raqiqi. Kuna soko linaloitwa soko Raqiqi, la watumwa libaihinna, ili wauze, kama tubau ghairuhunna, kama wanavyouzwa vijakazi wengine. Lakin sayyiduna Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, lakini Sayyidina Ali al-Imam karamallahu wajhahu wa radiya anhu, qala lahu, alisema kumwambia Sayyidina Umar ibn Khattab, ya amira al-mu'minina, e amir al-mu'minina, idha atakum azizu qaumin faakrimuhu, au qala idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, akikujieni mtukufu wa watu, karibu na azizu yetu kama na mtukufu, akikujieni mtukufu wa watu mkirimuni.
Huyu mtu bwana mtoto wa mfalme kutoka fulani, huyu mtoto wa shekhe kutoka fulani, huyu mtoto wa sharifu kutoka fulani, huyu nani sijui, mkilibuni msimwache vipi. Sayyidina Ali anamwambia Sayyidina Umar radhiallahu anhuma, wa haulai thalath, na hawa watatu hawa albanatu, mabinti hawa, banatu malikin, hawa ni wa mabinti wa mfalume wa Yazdajird wa Fursi. Fala yaliku an yunada alaihinna, haina kifano, manake haina sibiani, mafahamu. Hawa kuna diwa hawa kwenye soko wanauzwa, ala mtoto wa mfalme itakuwa kuwadhalilisha kweli kweli hao, lakini ndio ametekwa, sawa. Yani iyahunna, kwa wao, bithamanihinna, kwa thamani yao. Fawafaqa Sayyiduna Umar, Sayyidina Umar akawafik, Sayyidina Umar akawafik wabaahunna, lakini akawauza, sio kwa kuanadia ndani ya soko, akawauzia watu barabara, wakauziwa watu kama unafahamu Wabaahunna, akawauza wale vijakazi wale watoto watatu wale wa Yazdajird, akawauzia nani? Bi Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma, akamuuzia Sayyidina Ali bin Abi Talib, wote radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi Sayyidina Ali na Sayyidina Umar. Yeye akawachukua wote watatu wale. Fawahabahunna al-Imam Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib al-Imam radhiyallahu anhu, yeye akawatoa hiba wale banati watatu wa Yazdajird, akawatoa hiba. Mmoja akampa nani? Liibnihi al-Husayn, mmoja akampa mtoto wake al-Husayn, Sayyidina al-Imam Husayn. Wali Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, na mmoja akampa mtoto wa Sayyidina Bakr as-Siddiq. Wote ni watoto wa makhalifa wawili, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali. Na mwingine wali Abdullah ibn Umar, mmoja akampa mtoto wa Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar. Hawa banati watatu hawa ni watukufu, walikuwa ni watoto wa Yazdajird. Sayyidina Umar kawauza kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali baada ya kuwanunua akawatoa hiba. Mmoja akampa mtoto wake Sayyidina Hussein, mmoja akampa Muhammad bin Abi Bakar mtoto wa Sayyidina Siddiq, na mmoja akampa Abdullah bin Umar mtoto wa Sayyidina Umar bin Khattab. Tupo. Fatasarruhunna, wote wakafanya suria, kila mmoja akasema hii hiba hii imepewa, nimeipokea na nitaifanyia kazi. Umefahamu? Kila mmoja akachukua akakubali hiba ile. Inaonyesha watoto wanakuwa wazuri. Wazuri. Hakuna sasa hivi, wakati ule ilikuwa hakuna mtandao, ingekuwa picha zao zipo na halali tungeziona namna gani ilikuwa watoto wa Kifursi hao. Irani huko. Haya. Basi fatasarruhunna, wakafanya suria, faanjabna, wale vijakazi wale watatu wote wale wakapata watoto wakazaa. Ahla almadina, faanjabna nawabigh ahli almadina. Ala, limezuka neno limekuwa silifahamu. Fanjabna nawabigh ahli almadina, nini maana nawabigh? Nabigh. Falladhi tasarraha Sayyidina al-Husayn, tasarraha Sayyidina al-Husayn, yule ambaye alikuwa tasarraha Sayyidina al-Husayn, yule alomfanya kijakazi Sayyidina al-Husayn, anjabat al-Imam Aliyan Zain al-Abidin, yule alofanywa kisuria na Sayyidina al-Husayn akamzaa mtoto huyo anaitwa Sayyidina Imam Ali Zain al-Abidin. Mfahamu huyu walati tasarraha Sayyidina Muhammad bin Abi Bakar, na yule ambaye alimfanya kijakazi Sayyidina Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq radhiallahu anhu, anjabat lahu Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq, akazaliwa Al-Qasim bin Abu Bakar, Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq. Walati tasarraha Abdullah bin Umar ibn Khattab anjabat lahu Salim bin Abdullah. Hawa wote hawa watatu hawa wote wakawa ni watukufu, pamoja kwamba mama zao ni mpiga kazi, lakini ndio Mungu alipotaka wakawa watukufu. Si kama wale kina Nabiullah Isaka. Nabiullah Isaka mamake alikuwa kijakazi, lakini katoka nabii. Kwa hivyo mtu atahadhari, mfahamu Akatoka mtu mwema kama hivi na mamake akawa kijakazi, asema kumbe mamake kijakazi. Atahadhari mtu na kuingia kwenye maneno haya, hususan ukoo wa Mtume sallam au mitume wale alayhi salatu wasalam.
Hawa radhiallahu anhum. Kwa hivyo matunda akatoka ya hawa. Salim mtoto wa mjukuu wa Sayyidina Umar bin Khattab maarufu, kwa mwanachuoni mkubwa, huyu Muhammad pia, na huyu Sayyidina al-Husaini, oho, huyu bwana mkubwa. Kwa hivyo wote hawa Sayyidina Ali na Ibn Sayyidina al-Husaini, hawa wote ni matunda ya hao vijakazi alowanunua Sayyidina Ali bin Abi Talib kutoka Sayyidina Umar, kisha Sayyidina Ali akawatoa hiba kwa insafu kabisa. Mmoja akampa mwanawe, mmoja akampa mtoto wa Sayyidina Abubakar Siddiq, mmoja akampa mtoto wa Sayyidina Umar bin Khattab. Angelikuwa Sayyidina Ali ana chuki na Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar kwamba umechukua wao ule ukhalifa, angefanya mambo ya Sayyidina Ali? Asingefanya mambo haya. Lakini hii ni fitna imeleta watu kutaka kubabesha watu akili. Watu wamekaa kwa roho safi, wala kwani kitu kikubwa ni kitu gani bwana? Kuchukua khalifa, watu wanatafuta kitu gani? Mpaka sisi kitu gani tunatafuta sisi? Hizi kamera hujaweka sawa hivi. Unafahamu kitu gani? Watu wanatafuta pepo na radhi za Mwenyezi Mungu. Watu wanataka radhi za Mwenyezi Mungu na pepo, mbio zote za duniani za Waislamu waliokuwa na akili wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu na pepo. Na yoyote anayetafuta vitu hivyo basi atapapata pale anapopataka yeye sasa malengo yake. Sasa hawa Sayyidina Ali hakuna anaweza kumfarikisha na Mtume sallam. Sayyidina Ali ni mtoto wa ami yake Mtume sallam, kalelewa na Mtume sallam, kapewa binti wa Mtume ambaye ashrafu nisa. Unafahamu? Sasa atokee yoyote mtukufu kuliko Sayyidina Ali, lakini Sayyidina Ali atakuwa pamoja na Mtume sallam kwa sababu ana binti yake, na binti huyu hawezekani akae mbali na babake. Mtume mwenyewe anasema Fatima tu bid'atu minni, ni kipande kinachotokana na mimi, hawezi kuwekwa mbali. Atakuwa karibu naye na Sayyidina Ali na watoto wake na vijukuu vyake na vingingi vyake na vilembelembe vyake, potela mbali, atakayechukia achukie, lakini ndio imamu ndio alivyo. Kwa hivyo hii ndio kadhia ya mambo ya Madina. Watu wa Arabu walikuwa hawataki kufanya mambo, lakini hawa ashraful Arab, hawa Makureshi ndio watukufu katika Waarabu, hakuna zaidi kuliko waliokuwa matukufu kuliko katika Waarabu, kabila tukufu ni Kureshi, ni makali ya juu. Waarabu wote wamesalimu amri, wamekubali hilo. Kwa hivyo walikuwa hawana mambo hayo, na watu Madina walikuwa hawana mambo hayo. Kwa hivyo wakachukua hivyo, na Mwenyezi Mungu akajalia wakatoka watoto wema. Qala alulama, wanazuoni wamesema, inna haulai thalatha, hakika hawa watu watatu hawa, faqu ahla almadina zuhudan wa wara'an wa ilman wa tuqa. Hawa watatu waliozaliwa hawa, Sayyidina Ali Zainul Abidin, na Sayyidina Muhammad, Sayyidina nani? Sayyidina Al-Qasim bin Muhammad bin Abubakar Siddiq na Sayyidina Salim bin Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhum. Hawa watatu hawa wamewashinda watu wa Madina kwa zuhudi, kuipa nyongo dunia, wa wara'an, na pia kujichunga mtu kwamba hata jambo la shubha hataki kulifanya, wa ilman, na kwamba walikuwa ni maulama wanazuoni, wamewazidi watu kwa ilmu, watuqan, na uchamungu. Pamoja kwamba mtu akaona kwamba hawa mama zao bwana vijakazi lakini Mwenyezi Mungu aliwainua kwa sababu ya nia safi ya Sayyidina Ali ya kuchukua hawa wanawake ni watukufu wa mtu fulani wasidhalilishwe. Kwa hivyo matunda ya Sayyidina Ali kufanya wema, Mwenyezi Mungu amlipa wema wake hapa duniani na akhera atakutana na makubwa zaidi katika malipo mazuri. Akatoa hiba wale na wakazaliwa watu wema, alhamdulillah. Baada ya hapo raghiba ahlul Madina, watu wa Madina wakapenda sasa tasarri limaa, kuwachukua vijakazi na kuwafanya suria. Wastamarra tasarri, ikaendelea hii kufanya watumwa, mtu kuchukua vijakazi akamfanya kwamba suria yake, maana kuzaa naye, akamwingilia ili apate mtoto azae naye. Wasara fi qusuri alkhulafai fima ba'd wa ghairuhum, yakawa mambo yanapatikana katika majumba ya makhalifa waliokuwa wametawala wa Kiislamu, na baada hapo wengineo walifanya hivyo hivyo. Naam. Kuna kifungu chingine nacho kirefu, sitokiingia, takiwacha, tukijaliwa tutakisoma siku nyingine inshallah taala, pamoja na hizo taaliki. Tutakomea hapa. Kitabu hichi tutakuwa tukimaliza leo.
Leo mwezi ngapi leo? Mwezi 20 Dhulqaada 1444, sawa na tarehe 9 Juni 2023. Kitabu hichi tumekianza, sijui nani kaandika katika nyinyi. Mimi nimeandika mjalidi wangu wa kwanza, shetani kaingia kati, siuoni. Mjalidi wangu wa kwanza ndio niliandika mimi habari hii.
Niliandika na niko tarehe ya kizungu.
Pote na mbali, taja hiyo tarehe ya kizungu, tutaipata tu ya mwandamo.
Tumekianza tarehe 28 mwezi wa 9 2012.
Tarehe 28 mwezi wa 9 2012. Tarehe 28 mwezi wa 9 2012 ndio inavyoonyesha kwa tarehe za miladia. Mimi nimeandika pahala kwenye kitabu mjalidi wa kwanza, lakini kitabu sikioni hichi, sijui kimeingilia wapi. Vitabu nyumbani vimeparaganyika paraganyika. Lakini mjalidi huu, hii ina mijalidi mitatu. Huu mjalidi wa tatu tumeanza tarehe 20 Jumada Thania. Kila mjalidi ikiingia mimi naandika Jumada Thania 1439 sawa na tarehe 9 Machi 2018 mpaka leo 2023. Miaka minne karibu imekwenda mjalidi mmoja, kwa sababu tunasoma matni, tunasoma na taaliki, tunasoma na sherehe ambayo inatukunjukia kuifahamu, tunaisoma. Kwa hivyo ndio maana kitabu kimechukua muda mrefu. Ingekuwa tunasoma matni tu, kitabu hicho si kikubwa hicho. Ingekuwa tumesoma pengine hata mwaka itimia. Pengine mwaka tu. Mwaka tu ungechukua labda, au miaka miwili tumechelewa. Hamna sherehe hata. Tungepiga tu viteo juu kwa juu. Tushafunga sema kitabu basi. Kwa hivyo leo tumemaliza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu athibitishe tuliosoma tuyafahamu, tuyafanyie kazi na ajalie mimi ndio kwa napitisha darasa hii na nyinyi mliokuwa mnasikiliza, ajalie sote hii makusudi yetu ya khalisa liwajhi karim, tupate malipo. Marhaba. Kama kawaida kitabu uko nyuma mashekhe walikuwa wakifanya, hata Kenya kule mimi niliposoma kitabu kikimalizwa watu hufanya khatima, wakahitimisha, wakamwombea dua ule mtunzi, wakajiombea dua wenyewe yalosomwa, Mungu atie ndani ya akili watu wayafahamu, wakatolewa sadaka. Sadaka ile wakala pale pale wenyewe pale, sadaka ile labda na pole msomeshaji. Zamani ilikuwa pakisomeshwa vitabu vya fiqh, ikifika pale kitabu janaiz, darasa inasimamishwa pale. Wanafunzi wanaambiwa sasa tunataka kukupa ujuzi, kalete bahasha. Aleta bahasha, ndio mlango unafunguliwa, inatusomeshwa kitabu janaiz. Nasomeshwa namna gani kumwandaa maiti, kumuosha. Sio ukae pembeni ushafundishwa kazi hiyo, pembeni uitwe shekhe ukaoshe, pesa upewe wewe tu, yule mwalimu aliyekusomesha asipate kitu kidogo, itangulie kwake kitu kidogo, kisha tena wewe utaendelea mshingo wako mpaka umri wako umalizike. Kila litakalotokea huko, kama wewe ndio umetegemewa, basi utapewa nini, zawadi ya kuosha. Kuna watu wanachukulia thamani mambo, kuna watu wengine hawana thamani. Na sasa hivi waoshaji wako wengi alhamdulillah, na wengine wanafanya kwa nia safi, wanaosha anasema hata kichote, pamoja na umaarufu wanatakiwa huku na kwenda huku, lakini watu tena wamwambia shika hii. Sasa akikataa kama vile watu wanakuwa wanampenda kweli kweli mtu kama yule mtu ambaye hataki kitu yule, akifanya jambo la kheri hataki kitu, oh, anapendeza sana kwa watu. Kwa utaitwa utatia pala dua, tuomba dua kweli kweli, alafu kitu unakataa utakuwa ulali wewe. Saa zote unatakiwa shauri na kabuli kweli, kumbe shauri hapokei pesa. Fahamu bwana. Kwa hiyo hizi sadaka tunazowekwa hizi zina faida yake bwana, zinapeleka mbele, zinaleta athari. Maana watu kidogo anajalia Mungu mtu kufanya lile jambo kwamba anatia baraka ndani ya kile alichokisoma, atafanya amali japo kidogo, ndio ile faamalu walau bilushrika zakati takhruju min nuri ilmi min dhulumati, itapatikana. Hayapiti mambo bure bure tu, bure bure tu.
utengeneze chai au sambusa au juisi, alafu usipate baraka ya kufanya mambo hayo, haiwezekani. Inapatikana baraka ndani yake. Unafahamu katika kufanya vitu khairati kama hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuwafikie. Tutasoma Ikhlasi 11, tutasalia Mtume sallam kwa nia zimwendee mtunzi huyu wa kitabu hichi cha Al-Yaqut An-Nafis, Al-Alimu Al-Allama As-Said Ahmad bin Umar Ash-Shatiri, na mtoto wake aliotia sherehe kitabu hichi Al-Allama Said Muhammad bin Said Ahmad bin Said Umar Ash-Shatiri. Huyu alikuwa ni muasir, mtu wa karibuni, ameshafariki, Mungu arhamu. Na huyu Said Ahmad Shatiri tumeeleza mwanzo, huyu bwana chuoni mkubwa katika wanafunzi wa Al-Habib Abdullah Umar Shatiri, ambaye ni mzazi wa kina maulama hawa Al-Habib Al-Hasan, Al-Habib Hasan bin Al-Habib Abdullah Umar Shatiri, na Al-Habib Salim ambaye ni sultani ulama bin Al-Habib Abdullah Umar Shatiri. Huyu ni katika wanafunzi wake huyu Said Al-Habib huyu Said Ahmad Umar Shatiri mwenye Al-Yaqut Nafis. Huyu atunga kitabu hichi kisha kukaa muda akafa. Huyu shekhe wake alisema lau angeishi huyu angekuwa kama Imamu Nawawi. Huyu Said Ahmad Umar Shatiri mwenye Al-Yaqut Nafis anasema lau angeishi huyu angekuwa kama Imamu Nawawi. Yaani mtu alikuwa mwanachuoni mkubwa. Basi Mwenyezi Mungu atupe baraka zao wote hawa na visa tulivyosikia ndani vya watu wema, kama leo hivi kisa kizuri hichi kina Sayyidina Umar na Sayyidina Ali na watoto wao, na kisa cha hawa wanawake hawa vijakazi watatu. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao masahaba wote, Bwana Mtume mwenyewe atupe baraka zake na masahaba na Ahli Baiti na watu wema hawa ambao wametajwa wengi, umetajwa mna visa vingi vizuri vizuri vimetajwa na kitabu hichi. Basi Mwenyezi Mungu atupe baraka zao na tuhitimishe kwa wema. Na haya yote tunafanya Mwenyezi Mungu ajalie khalisan liwajhi karim, atubarikie, afanye mengi, ayakuze katika hasanati zetu. Tunasoma kidogo sisi, watu wamesoma kweli kweli vitabu. Sisi umri wetu huu baraka imefutwa, hatuna, tumefutiwa baraka. Kama tunayo basi tusije tukakufuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tusiseme hatuna, lakini tumepungukiwa sana kwa waliotangulia. Lakini Mwenyezi Mungu hii chache, Mwenyezi Mungu aibarikie baraka hii ikue katika amali zetu, ikue katika nia zetu. Nia zetu Mwenyezi Mungu azikuze ziwe nzuri, nia zetu ziwe nzuri na amali zetu ziwe nzuri. Vitu hivi ndio sisi tupigane na nafsi zetu. Siku zote tukifanya vitu tufanye kwa nia nzuri na amali tumtakasie Mungu. Tukiwa tunapambana na mambo haya, basi Mwenyezi Mungu hasa akazikuza amali zetu kwa sababu ya nia nzuri. Na kila amali japo kidogo mtu afanye, lakini anajitahidi kwamba nafanya kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya jambo jingine. Basi sisi tukaghurika na vyombo hivi, ikawa huyu shekhe huyu yuko sana kwenye mitandao na wanafunzi fulani wako ubavuni kwake, wengine hawakosi darasa hii. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari hilo la kughurika. Haya, tutatia fatha, tusome kul huwallahu 11 na almuawidhataini na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ziwaendee hawa na ziwaendee wote alawiyina ambao wamekamatana na mlolongo wa silsila pala hapa kama hapa. Hizi darasa zote hizi za hapa, hizi zote ni silsila yake inatoka kwa hawa mabwana juu alawiyina. Basi zote ziwaendee Alawi na mashekhe waliingia kati waliokosoka katika Alubale, lakini wamo ndani ya tarika Alubale. Basi thawabu zote ziwaendee wale, wala hatupungukiwa kitu mtunzi na thawabu hizi. Kila mmoja atapata fungu kamili na sisi tutapata mafungu kamili inshallah taala. بنية القبول وغفران الذنوب وإلى حضرة النبي سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة والإخلاص.